Jina langu naitwa Donald Pius, ni afisa habari wa manispaa ya Mpanda. Naomba nizungumzie ratiba ya Mwenge kwa upande wa manispaa ya Mpanda. Halmashauri ya manispaa ya Mpanda inatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika tarehe 25 mwezi wa 8 2023. Itakuwa ni majira ya saa 12 alfajiri na tunatarajia kukabidhiwa mwenge katika shule ya sekondari ya Misunkumilo. Baada ya mapokezi hayo, itifaki yote ya mwenge itafanyika pale tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini baada ya hapo tutaanza kukimbiza Mwenge wa Uhuru kutembelea miradi mbalimbali, kuweka mawe ya msingi pamoja na kuzindua miradi pamoja na clubs mbalimbali. Ninaomba nieleze ratiba jinsi itakavyokuwa. Baada ya mapokezi hiyo saa 12 kamili, Mwenge utakuwa na ratiba ya uzinduzi wa kitalu cha utunzaji wa miti hapo hapo shule ya sekondari Misunkumilo. Lakini baada ya uzinduzi wa kitalu hicho tutapata ujumbe wa mwenge hapo hapo katika sekondari ya Misunkumilo, na baada ya hapo mwenge utaelekea shule ya mchepuo wa Kiingereza, tunajenga English medium pale shule ya mchepuo wa Kiingereza, na pale Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi. Baada ya kuweka jiwe la msingi, mwenge utatoka katika kata hiyo hiyo ya Misunkumilo utaelekea shule ya msingi Misunkumilo, iko jirani pale. Tunayo madarasa matano ambayo yamejengwa na yamekamilika na yanatumika. Kwa hiyo pale kitakachofanyika itakuwa ni uzinduzi wa vyumba vitano vya madarasa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo shule ya msingi Misunkumilo, mwenge utaelekea kata ya Kakese, na katika kata ya Kakese tutakuwa na shughuli mbili za kufanya pale. Shughuli ya kwanza, mwenge utatembelea shamba la miti la mdau wetu ambaye ni mtunzaji wa mazingira, amepanda miti takriban hekari 1.3. Lakini baada ya kutembelea miti hiyo, mwenge utakwenda kutembelea mradi wetu wa maji. Tunao mradi wa maji ambao unajengwa na wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo mwenge mwaka jana uliweka jiwe la msingi. Kwa mwaka huu mwenge utakwenda kutembelea, lakini baada ya kujiridhisha mwenge utazindua ule mradi ili uendelee kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kutakuwa kuna shughuli ya kutembelea, lakini baada ya kutembelea kutakuwa kuna kwenda kuzindua mradi wa maji, na mnajua suala la uzinduzi wa maji maana yake ni kwamba maji yanatoka, watatwisha watu ndoo ili kudhihirisha kwamba maji yapo na yapatikana. Baada ya Kakese, mwenge utahama sasa kutoka Kakese kuelekea sekondari ya Mpanda Day. Pale Mpanda Day tuna klabu ya mapambano dhidi ya rushwa. Pale mwenge utakwenda kuzindua hiyo klabu, na ikumbukwe kwamba kwenye mbio zetu za mwenge tuna ujumbe au kauli mbiu pamoja na jumbe ndogo ndogo, ujumbe mkuu na jumbe ndogo ndogo. Kuna kupinga rushwa, malaria na mambo mengine. Kwa hiyo pale shule ya sekondari ya Mpanda Day, na kama unavyojua ile shule yetu bado ni mpya, kwa hiyo tunaendelea kuandaa vijana ili waweze kujua madhara ya rushwa. Pale watazindua klabu ya mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pia baada ya kutoka pale, mwenge utaelekea White Giraffe. Pale White Giraffe tuna kikundi chetu cha madereva wa bodaboda. Ni vikundi ambavyo tumeviwezesha sisi kama manispaa ya Mpanda kupitia ile mikopo ya asilimia 10. Tuna kikundi pale, mwenge utakwenda kukikagua ili kuona shughuli ambazo zinafanyika. Je, ile mikopo ambayo tunaitoa ina tija? Mwenge utafika pale White Giraffe, kipo kikundi cha bodaboda. Baada ya kutoka pale White Giraffe, mwenge utakwenda moja kwa moja kata ya Kazima, na kama mnavyojua ndugu zangu, pale Kazima kulikuwa hakuna zahanati wala kituo cha afya, lakini kwa sasa tunacho kituo cha afya kizuri kabisa ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo pale mwenge utakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye kituo cha afya ambacho kwa sasa kimeshaanza kutoa huduma kwa wananchi. Baada ya kutoka pale, lakini tukiwa hapo hapo kutakuwa kuna zoezi la ugawaji wa vyandarua kwa kina mama, ikiwa ni sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo sisi kama manispaa ya Mpanda tunapambana na malaria. Tutagawa vyandarua pale kwa kina mama. Baada ya kutoka pale, basi Mwenge utaelekea moja kwa moja shule ya msingi Mwangaza. Mwenge utaelekea moja kwa moja shule ya msingi Mwangaza, na pale kutakuwa kuna uzinduzi wa klabu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kutakuwa kuna mapambano kutakuwa kuna uzinduzi wa klabu hiyo, na ikumbukwe kwamba madawa ya kulevya ni yanaharibu nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo sisi tunaanza kuandaa vijana ili waweze kujua namna ya kupambana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo itafanyika pale shule ya msingi Mwangaza, itakuwa ni majira kama ya saa 6 kamili hivi. Baada ya kutoka pale, Mwenge utaelekea kata ya Uwanja wa Ndege. Ikumbukwe kwamba Uwanja wa Ndege ilikuwa ni kata ambayo ilikuwa na barabara moja, lakini kwa sasa zipo barabara ambazo zimeendelea kuongezeka baada ya ujenzi wa daraja letu ile la katikati ya kutokea stendi ya zamani kwenda kutokezea karibu na Uwanja wa Ndege. Mwenge utakwenda kuzindua lile daraja na limekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi ambao wanatokea kata ya Uwanja wa Ndege na maeneo ya jirani. Kwa hiyo Mwenge ukitoka pale kwenye daraja, nadhani itakuwa imekaribia sasa kufika jioni. Sijasema ratiba ya chakula, lakini nadhani itakuwa inakaribia jioni, na hapo tutatoka moja kwa moja kuelekea katika viwanja vya mkesha. Na tukifika pale katika viwanja vya mkesha, zipo shughuli mbalimbali ambazo zitakaguliwa na Mwenge, ukiachilia mbali risala ya utii ambayo ni sheria na taratibu lazima tuifanye, lakini baada ya mazoezi hayo Mwenge wa Uhuru utafanya ukaguzi wa mabanda. Kutakuwa kuna banda la upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi, lakini pia kuna banda la elimu ya lishe, lakini sambamba na hilo kutakuwa kuna banda ambalo linatoa elimu ya kujikinga na malaria. Shughuli zote hizo zitafanyika pale kwenye uwanja wa mkesha. Baada ya kumaliza shughuli zote hizo na kupata risala ya utii, sasa itakuwa ni zoezi la mkesha. Ndugu mwananchi, upande wa zoezi la mkesha tumejiandaa ili kuhakikisha mwananchi ambaye atafika katika viwanja vya Kashato haboreki. Wapo wasanii mbalimbali ambao tumewaandaa, wasanii wa ndani, na tutawapatia kipaumbele cha kutosha kabisa, kwa sababu nao ni wenzetu. Watapata kipaumbele cha kuimba na kuonesha vipaji vyao. Lakini sambamba na wasanii wa ndani, vipo vikundi mbalimbali ambavyo vipo kama dancers pamoja na vikundi vingine vya kijamii na vya kitamaduni. Vipo navyo pia vitapewa nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho wamekiandaa. Baada ya hapo sasa, kadri muda utakavyokuwa unaendelea, tumeandaa wasanii wawili wakubwa kutoka nje ya mkoa wetu. Tutakuwa na wasanii wawili. Msanii wa kwanza tutakuwa na Beka Flavour. Beka Flavour tayari tumeshafanya mazungumzo naye na tumeshakubaliana tarehe 25 mwezi wa 8 atakuwa yuko hapa kwa ajili ya kukesha pamoja na wananchi wa manispaa ya Mpanda. Baada ya kuwa na msanii Beka Flavour, tutakuwa na msanii mwingine wa Singeli. Tutakuwa na msanii wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Kinata MC. Naye yupo, atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule usiku unakuwa mfupi. Hao ni wasanii wa nje ambao tumewalika na wengine ambao wataendelea kujitokeza. Tunaendelea kupata maombi, wapo wasanii mbalimbali kutoka nje ya mkoa wetu wameendelea kutuomba kuja kutumbuiza pale, na sisi hatuna hila, tunawakaribisha sana ili waweze kuja kuungana na sisi katika mkesha huu wa Mwenge wa tarehe 25 mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi, nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi na niwaeleze tu kwamba haijawahi kutokea toka Mwenge unaanza sisi kama manispaa ya Mpanda tukaleta wasanii wakubwa wawili kutoka nje ya mkoa. Haijawahi kutokea. Ni mwaka huu baada ya kuona kwamba wananchi wetu wanakaa muda mrefu bila kupata burudani, na mwaka huu tumesema tunawaletea burudani. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote watakaosikia sauti hii wajitokeze kwenye eneo la mkesha. Eneo la mkesha ni pale viwanja vya shule ya msingi Kashato, ndipo tutakapokesha. Na wasanii hawa wa nje pamoja na wa ndani watakuwepo pale ili kuhakikisha mwananchi ambaye amefika pale hatojisikia vibaya wala hatoona amepoteza muda wake. Niwakaribishe tena, karibuni sana kuungana na manispaa ya Mpanda kukesha na Mwenge. Lakini pia kubwa kuliko, niwakaribishe kwenye maeneo yote ambapo mradi Mwenge utapita, kwenye maeneo yote ya miradi ambapo Mwenge utapita. Niwaombe wananchi wote, uzalendo wetu wa Mpanda tuendelee nao. Mwenge utakapokuwa kama ni kata ya Kakese, kama ni kata ya Misunkumilo, kata ya Kazima, kata ya Uwanja wa Ndege, wananchi wote wa kata hizo wajitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia kitu ambacho kinafanyika pale. Asanteni sana na karibuni tena.